Usiku wa Ramadhani wa kwanza ni upi? Usiku wa Ramadhani wa kwanza ni pale ambapo mmejua kwamba kesho ni Ramadhani, japokuwa mkusaumu, hamkusaumu mchana mzima, labda ni tarehe 29 za Shaabani, ifika usiku wa tarehe 29 wakakwambia mwezi ulionekana. Huo ndio usiku wa kwanza Ramadhani. Maana yake mwezi kuonekana, tunafika tunaanza kufanya nini? Tunafika tunaanza kusali tarawehe. Usiku ndio unaanzaga kabla ya mchana. Tunaanza kusali tarawehe ule usiku ambao mchana wake hatukuswaumu. Huyo ndio usiku wa kwanza Ramadhani. Pindi tu mwezi utazama magharibi kaenea, huyo ndio usiku wa kwanza wa Ramadhani. Ni usiku wa tukufu wa Kiislamu. Ikifika tarehe 29 mwezi mtukufu wa Ramadhani, sio usiku tena wa kupoteza wakati, inabidi ni usiku mnakaa chonjo, mnafuatilia mwezi, mtauona. Wenye wataweza kuona kwa jicho wanafuatilia, wenye watatafuta habari mbalimbali kwenye viona mbali tofauti wafuatilie. Ukisikia tu magharibi, jamani, kesho ni tarehe 1 mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi huyo usiku ni usiku wa baraka, usiutupilii, yafanye yafuatayo. Miongoni mwa haya mambo utayafuata ni hilo swali lako umeuliza, kuna dua. Hadithi ya Talha bin Ubaidillah anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idha raa alhilala qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiona mwezi anasema Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman wassalamati wal islam rabbi wa rabbuka Allah. E Allah, tuandamishie nao kwa al-amni, kwa amani. Yani tujalie kwenye mwezi mtukufu huyu ambao tumediriki tuwe na al-amni, amani, pasiwi vita, pasiwi majanga ambayo yatatunyima usalama. Unajua, ukitaka kufanya ibada nzuri inabidi uwe na usalama. Wal iman, na pia utupe imani ndanimo, utupe imani, kwa sababu mtu anaweza kudiriki mwezi ukakosa imani. Sheikh, vipi utaweza kuswaumu vizuri na wewe huna imani? Utakuwa unaona kama ni adhabu, utalala mchana mzima, husomi Qur'an, hufanyi dhikri, husali vizuri, husali sunna. Bali kuna watu wengine washafika hatua mwezi mtukufu wa Ramadhani haswaumu, anakwambia iko na madonda ya tumbo. Mtu mwingine mwanamke anakuwa na hedhi siku 20 kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wiki yani hedhi yako ije katikaga tu. Sasa nataka nikuoneshe, wengine wanasema nikuoneshe, imani hamna. Mtu mwingine usiku wa sali anapoteza usiku wa baraka, yuko zake kwenye mazungumzo, story au kwenye filamu, kwenye chat. Allah, tupe huyu mwezi tunapoudiriki, tupe imani tuweze kusoma vizuri, tuweze kusali vizuri, tuweze kuacha maasi. Wasalama, na tupe usalama, tuwe na usalama wa roho. Huenda al-amni ni amani na usalama wa nje, tusifiliwi kule kufiliwa kusababisha tukawa na stress ya kufanya ibada au pakatokea vita au ukafukuzwa kwenye nyumba ukakosa utulivu wa kufanya ibada. Wasalama ni ule usalama sasa wa roho, pasui stress, majanga yatakupeleka roho inakuwa stress mpaka unakuwa hauwezi kufanya ibada. Kuna wakati mtu anatokea na stress wallahi, kuna wakati mtu anatokea na fikra mpaka hawezi kufanya ibada. Walislam, na tusaidie tuwe Waislamu kweli, yaani Muislamu wa kusalimisha nafsi za watu na ya kwake. Hausikii ile hadithi nyingine Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, almuslimu man salima almuslimuna, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Muislamu, hii jina la Uislamu ni mpaka Muislamu awasalimishe Waislamu kwa mkono wake na kwa ulimi wake. Usiwatukani Waislamu wenzako kwa ulimi wako, usitumii mkono wako kuwauzi Waislamu. Rabbi, Mola wangu, wa rabbuka, na we mwezi Mola wako, Allah ni mmoja Allah. Hadithi ni sahihi, na hiyo ni dua ndo ichungilie mwezi mtukufu Ramadhani. Ukiona tu ule mwezi itumie hiyo dua. Inshallah tunataraji kwamba kwenye mwezi mtukufu Ramadhani utaishi vizuri kwa swaumu na kwa kisimamo.